Tafadhali wachaneni na maisha yangu kabisa.
Tangu jana nimeona vitu zinatembea kwa mtandao,
Steve, so what happened?
lakini nafurahia.
Hata nasema sorry ya nini, si mimi nimekata internet. How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem. Si pombe ni maji. Naona ni maji. Shut up. Njuguna wa Kamotho, magari zimeanguka na watu wamekufa.
Alisema aje?
Alikuwa anasema Pastor Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a of Nene Evangelism Center, the controversial preacher, mjinga wewe. Watu wangapi nimepea pesa hapa?
Mbona upeani?
Kama ameniambia nisikupatie meza webe kwenda kwa government. Maana unakaa na watu hapa, wakitoka hapo nje wanaanza kukutongoza ati hajalipa nyumba. Nione ukipea mtu hapo nje. Nione nyinyi wenye magari, nione mtu anakufuata hapo, piga yeye kofi.
Sasa we Bishop, najua umesema na ni hiyo ndio mi napenda hiyo, napenda sana.
Mi hata sitaki mtu anichague, msinichague 2027, sitasimama.
Hiyo story yenye umeanza kuweka kwa mtandao hiyo, naiona polepole. Please, please, please. Hii ni mwaka mpya na ni Januari. Tafadhali wachaneni na maisha yangu kabisa.
Tangu jana nimeona vitu zinatembea kwa mtandao,
Steve, so what happened?
lakini nafurahia. Imebidi niongee.
Na ni kama mtu ameharibu internet.
Angalia huyu.
Kí ṣẹlẹ̀? Ah, kí ṣẹlẹ̀?
Apate I am madam.
Heart attack.
Kile kan kwamba simi.
Kama unajua uliharibu internet, itabidi uapologize.
I am very sorry. Hata nasema sorry ya nini, si mimi nimekata internet. How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem. It's internet. I'm not sorry.
Kunradhi.
I'm not sorry. It is not me who caused. How can I say sorry?
Lazima uapologize juu hii video inaweza trend.
Hiyo haiwezi kutrend hiyo.
Na ikitrend,
Ah, hiyo itatrend ile limekojoa kwa barabara.
Na ni nini hiyo unakunywa?
Si pombe ni maji. Naona ni maji. Shut up. Tasema ati kuna kitu na kunywaga naweka hapa ninafisha. Wacha niweke hapa. Hata nikikunywa ni yako.
Okay, nimeshut up Mr. Commander. Tukiachana na hayo, leo nasikia ni Talents Day.
What?
Kwanza we nasikia uko na talent ya utangazaji, hebu waonyeshe wakutambue.
Mtangazaji ni Njuguna wa Kamotho, magari zimeanguka na watu wamekufa.
Aina hizo vitu nasema, huu ulikuwa hapo.
Hata haku wako ule aliona na huyu wa kutangaza ni tofauti.
Kwa hiyo scene.
Hawa unaonaga wakitangaza ni wale wenye eloquence.
Labda ulisikia eloquent moja akisema. Alisema aje?
Eh?
Alisema aje?
Alikuwa anasema Pastor Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a of Nene Evangelism Center, the controversial preacher, mjinga wewe.
Wow, that's nice. Ubaya sasa we upendi kupeana pesa.
Watu wangapi nimepea pesa hapa?
Mbona upeani?
Lakini sipeani kwa sababu ya akili zangu. Napeana tu kulingana na vile Roho anani-instruct.
Okay, sasa roho isipokuambia upeane pesa.
Kama ameniambia nisikupatie, meza webe kwenda kwa government.
Na ni kama wengine hawajasikia, rudia waelewe.
I repeat, kwenda kwa government.
Jesus. Jesus. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Na inasemekana wale wa kupeana pesa ni wale ambao walichaguliwa.
Mimi hamkunichagua.
Basi kama hukuchaguliwa, ulifanyiwa nini?
Nimeitwa na aliyeniita ndiye atanicommand.
Ehe.
Maana unakaa na watu hapa, wakitoka hapo nje wanaanza kukutongoza ati hajalipa nyumba. Nione ukipea mtu hapo nje. Nione Nyinyi wenye magari, nione mtu anakufuata, piga yeye kofi.
Na mbona useme hivyo, Komanda?
Nitakuwekea bodi. Mtu anakuja umetoka kanisani hapa, tumekuja kutafuta Mungu, si kutafuta watu, si kutafuta misaada ya binadamu.
Sasa we Bishop, najua umesema na ni hiyo ndio mi napenda hiyo, napenda sana. Kanisa sio pahali ya kuja kuongea siasa, si ni kweli?
Now what next?
Mi hata sitaki mtu anichague, msinichague 2027, sitasimama.